As I speak your word, I welcome your presence in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa nafasi nyingine ambayo tumepata na ili tulisikie neno la Bwana. Na siku ya leo ningependa nikaongee kuhusu nguvu ya maneno, power in a spoken word, kwa sababu maneno yetu wakati mwingine tumeongea tu bila kujua ya kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika wakati ambapo tunaongea. Na ningependa nikuingize katika neno la Bwana, nikupeleke katika maneno yako mahali huingia wakati unaponena. Wengi wetu tunajua ya kwamba hata katika maisha hii ya kawaida utapata ya kwamba kuna watu wanasema kuna maneno yalinenwa na watu waliokufa na yanawatesa walio hai. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kuna maneno ambayo inakuwa utayanena na yanaweza bomoa ama yatengeneze maisha yako. Kuna maneno ambayo naweza kuyasema na bila kujua ya kwamba yanakufunga ama yakufungue. Lakini jioni na wakati huu ningependa nikaongee the power of the spoken word. Na kabla tuingie tuendelee, ningependa nikasome katika Psalms chapter 59 verse 16. Na Biblia inasema ya kwamba "But as for me, your strength shall be my song of joy. At each and every sunrise my lyric of your love will fill the air." Ya kwamba Daudi anasema ya kwamba ati nyimbo zake zitajaa katika hewa. Hii inamaanisha ya kwamba maneno ambayo atanena, his lyric, itaingia katika hewa na itajaa. Hii inamaanisha ya kwamba kuna maneno ambayo inaingia katika hewa. Maneno yako sio tu sauti ambayo inaleta kelele katika hewa, lakini iko na nguvu ya kufanya mambo, iko na nguvu ya kubadilisha mambo. Na nataka tuingie katika neno la Bwana na tupate nguvu iliyoko katika maneno ambayo sisi huyanena. Na ningependa tuingie in the book of Psalms chapter 45. Ningependa nikupatie mambo matatu ama mambo manne ambayo inafanyika wakati ambapo mtu ameongea, kwa sababu nimekuambia maneno yako sio tu sauti inayochafua hewa, lakini iko na nguvu. Na ukitaka kujua iko na nguvu, ndio nikakwambia ya kwamba kuna watu ambao walikufa wakanena maneno ambayo inayowatesa walio hai. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba maneno yao waliyoyasema haikuwa ya kuchafua hewa, lakini kuna mambo ambayo yalifanyika katika maisha hii ya reality ama katika real life. Kuna mambo, kuna watu ambao tutaona na tuseme ya kwamba hawa ni product ama ni by product ya maneno ambayo yalinenwa. Na Biblia inasema ya kwamba in the book of Psalms chapter 45 katika mstari wa kwanza, "Beautiful words stirs my heart. I will recite a lovely poem about the king, for my tongue is like a pen of a skillful poet." Biblia inasema ya kwamba ati Daudi anasema na maneno matamu, maneno mazuri ina stir my heart, ama inakoroga moyo wake. Kwa hiyo kitu kimoja, maneno mazuri hukoroga moyo, na Biblia inaendelea inasema ya kwamba "I recite a lovely poem about the king, for my tongue is like a pen of a skillful poet." Nasema ya kwamba kinywa changu, ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi hodari. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho kinakuwa katika mdomo wako inakuwa ni kama kalamu inayoandika katika hewa ya mwandishi hodari. Kwa hivyo wakati ambapo umetumia maneno yako vizuri, itatumika kuandika maneno, kuandika mambo katika maisha yako. Na kwa hivyo ukijua hivyo, utakuwa mtu ambaye atainuka na kuandika mambo kama mwandishi aliyo hodari katika maisha yako. Usikubali tu unyamaze na maneno yaliyo katika kinywa chako, maana inaweza kuandika mambo katika Maisha yako. Watu wakubwa waliandika mambo katika historia ya roho zao, wakaandika maneno na kinywa chao. Inahitajika kufanyike watu ambao watanena mambo katika maisha yao, wakawe kama mwandishi aliye hodari. Maana nimekuambia jambo moja ya kinywa chako unaweza kukitumia kuandika mambo katika maisha yako. Kuna watu ambao wanateseka, maana watu wengine waliwaruhusu waandike maisha yao, hawakukubali kuandika hiyo maisha yao. Watu wengine wakaandikia, wakawaandikia maovu, wakawaandikia kuangamia, wakawaandikia mambo mabaya. Lakini imekuja nikwambie ya kwamba ni nafasi njema uko nayo, maana Biblia inasema we are fearfully and wonderfully made. Hii inamaanisha ya kwamba wewe ni kiumbe kinachotembea, sio tu kiumbe cha kawaida, lakini ni kiumbe kilicho na nguvu ya kufanya mambo ambayo ni wonderful in your life. Na nimekuja nikueleza ya kwamba kuwa mwandishi ambaye ataandika mambo mazuri katika maisha yako kupitia kinywa chako, kupitia maneno ambayo unanena, wacha ikaandike mambo katika anga za kiroho, ukaseme ya kwamba mimi ni mtu ambaye ataenda mbali, mimi ni mtu ambaye atafanya haya, atafanya biashara, ataolewa. Watu wengi, hata sio maombi unahitaji, unahitaji tu nene maneno uiandike katika anga ya kiroho na yafanyike katika maisha yako, maana Biblia imesema ya kwamba maneno yako ni kama kalamu ya mwandishi hodari. Na kutoka siku ya leo, fanya mdomo wako, fanya kinywa chako kikawe kalamu ya mwandishi hodari katika jina la Yesu Kristo. Usikubali maana watu wengine waingie katika page ya maisha yako wakuandikie mambo. Usikubali watu watoke nje waingilie, wakuje katika familia yako waandike katika page ya familia yako kuhusu maisha yako. Lakini chukua hiyo hatua na useme ya kwamba I will dare to light in my life because my word, the word of God imenieleza, imeniruhusu ya kwamba mimi ni kama maneno yangu ni kama ya mwandishi hodari, ninaweza andika mambo ambayo ninayahitaji katika maisha yangu. Jambo la pili ambalo kinywa chako kimebeba baada ya kubeba kalamu ya kuandika kwa maisha yako, in the book of Jeremiah chapter 23 verse 29, nataka niingie pale, inasema ya kwamba "Does not my word burn like fire, says the Lord? Is not like a mighty hammer that smashes a rock to pieces?" Biblia inasema ya kwamba na Mungu anauliza ati does not my word burn like fire? Si maneno ya Mungu yanachoma kama moto? Na inaendelea inasema ya kwamba na pia maneno ya Mungu ni kama nyundo inapovunjavunja mawe, in the name of Jesus Christ. Na nataka nikwambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba in the book of Second Corinthians chapter 10 verse 4 and verse 5, I think nitasoma pale in the book of Second Corinthians chapter 10 verse 4 and 5, we use God's mighty weapon, not worldly weapon, to knock down stronghold of human reasoning and to destroy false argument. Kwa hivyo hii silaha ambayo Mungu anaitumia, Biblia inatuambia ya kwamba tumepewa ruhusa ya kutumia silaha za Mungu na kutumia zile silaha tunavunjavunja mambo ambayo yanazuilia maisha yetu. Na Biblia imesema ya kwamba na maneno ya Mungu ni kama moto unayochoma, na nitatumia hiyo maneno kutumia kinywa changu nikawakishe moto. Na kwa hivyo aliye ndani yangu, kwa sababu ni Mungu, nitatumia Mungu aliye ndani yangu na kunena maneno na kinywa changu, maana yale maneno nitayanena yatakuwa ni kama moto, moto ule unachoma. Na katika maisha yako yawezekana kuna mambo yanaweza kuzuilia maisha yako, lakini uko na kinywa chako ambacho kitanena na kitanena moto, utachoma mambo in the name of Jesus Christ. Wakati tunapoomba, ninapatanga ya kwamba wakati mwingine tunanena mambo na watu wanasema wanachomeka. Ni kwa sababu yale mambo tunanena yanakuwa ni moto, ya kwamba shetani.
Hawezi kustahimili. Kwa hivyo kinywa chako ni moto ambao unawaka, na ni wewe utumie kinywa chako vizuri, kwa sababu tumejua ni moto. Utachoma mambo ambayo yanazuilia maisha yako, utachoma mambo ambayo yanapinga maisha yako, utachoma mambo ambayo shetani ameinua ili kuchome. Instead ya kukuchoma, watasikia moto, maana kinywa chako ni moto. In the name of Jesus Christ. Biblia imeendelea imesema ya kwamba ni kama nyundo ambayo inavunja mawe na kuyafanya yavunjikavunjike, na kwa hivyo pia kinywa chako utakitumia kama nyundo, na ile nyundo itavunjavunja mawe, itavunjavunja mawe, itavunjavunja mambo magumu katika maisha yako. Tumia kinywa chako kuvunjavunja mambo ambayo yanaonekana ni magumu. Kutumia kinywa chako kuvunjavunja mambo ambayo yamekwama, yamekuwa magumu sana. Usiseme ya kwamba hauna nguvu na uwezo, maana Biblia inasema ya kwamba nguvu na uwezo tumepatiwa. Kwa hiyo ni wewe utachukua kinywa chako na unene mambo, ukisema kinywa changu nimekitumia kama nyundo na kuvunjavunja mambo yaliyo katika anga za kiroho, yaliyo katika maisha yangu, yanayonizuilia, maana nimejua ukweli. Usikubali kufinyiliwa tena, usikubali kusema maisha ni magumu. Katika hiyo maisha magumu, tumia nyundo ya kinywa chako na uvunjavunje, upokee nafasi ya kupenya katikati na kuingia in the name of Jesus Christ. Oh, thank you Jesus. Kisoma katika kitabu cha Proverbs chapter 12 verse 18, kuna jambo lingine ambalo liko na nguvu wakati tumetumia kinywa. Na in the book of Proverbs chapter 12 verse 18, Biblia inasema ya kwamba some people make cutting remarks, but the word of the wise brings healing. Ya kwamba kinywa cha mtu aliye na hekima kinaleta uponyaji. Kwa hivyo wewe utaomba Mungu na umwambie ya kwamba nipe hekima, kwa sababu ukiwa na hekima utaleta uponyaji. Kuna watu wengine utaongelesha na uponyaji utaingia. Kuna watu ambao wameingia hata katika kanisa na katika mahali tunafanya huduma, na wakati ambapo tunaponena wengine automatically wanapokea uponyaji wao, sio kwa sababu sisi tuko na nguvu sana, lakini tumetumia the word ya kwamba tukiwa na hekima tutanena maneno na yataleta uponyaji. Wengine ni watu wako na stress, wengine ni watu wako na depression, but when you have wisdom na uongee maneno katika maisha yao, utawapatia uponyaji, utaleta uponyaji katika hiyo familia. In the name of Jesus Christ, I come to declare and to activate your mouth and your words so that they will be useful in your life in the name of Jesus. Usikubali watu wengine wapande mambo, waandike mambo katika maisha yako. Tumia kinywa chako ili kuleta uponyaji. Tumia kinywa chako kuandika maneno mazuri. Tumia kinywa chako kama moto wa kuchoma. Tumia kinywa chako kama nyundo ya kuvunjavunja mambo yaliyo magumu katika jina la Yesu Kristo. This is the season. This is the time. You are in this world for a reason. Mungu amekuweka dunia hii kukiwa na sababu, na labda haujui, umelalia mambo ambayo yatafungulia maisha yako, maana kinywa chako bado kinakuwa ni funguo ambayo hufungua milango iliyofungika. Usisikie hiyo sauti ya wanaosema mwanguko wako. Wengi wamesema mwanguko wetu, but I came to declare we have the words, we have the power with us to declare things, to pursue, tuingie in the name of Jesus. Usikuwe pale peke yako, tangaza mambo, sema na mdomo wako na mambo yatafanyika. Shakara maganda pela maganda ribazika. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba maisha yetu hayatakuwa duni tena. Tutatumia nguvu ya vinywa vyetu na kuleta utofauti. Si Mungu tusaidie, si tukawe na huo uwezo katika maisha yetu.
In the name of Jesus Christ, hatutaanguka, hatutapotelea katika jina la Yesu Kristo. Rikaramagandalaba, ninaombea mmoja anayenisikia na kutangaza ya kwamba I came to activate your mouth, I came to activate your words. Zitakuwa na nguvu katika jina la Yesu, zitakuwa na uwezo katika jina la Yesu. Rekaramagandalaba, ninafungulisha hizi vinywa na anza kunena, anza kuongea na Mungu wako, anza kumwambia ya kwamba I activate my mouth, I activate my words. Sitatumia kinywa changu kuongea maneno tu, nitatumia kinywa changu kuongea maneno yaliyo sawa. Kwingine nitaenda na nisikie ni kama nitaongea, lakini bora ninyamaze kama maneno yangu yataharibu. In the name of Jesus Christ, my God, tusaidie, tuwezeshe hata katika maombi tutatumia vinywa vyetu kupanda mambo, kuandika mambo, kuchoma vitu katika jina la Yesu Kristo. Shekala magandalaba pela magandalaba bozaya.